Ni mtu wa watu Keynan, bunge anatutetea Keynan, maendeleo amezileta Keynan, barabara amejenga Keynan, sasa usafiri sio shida Eldas, usalama ameleta, daraja amejenga, anajali watu wake Keynan.
Codkasiya Kaynaan, Kaynaan, hala doorta Kaynaan, Kaynaan, madaxweyne Kaynaan, Kaynaan, mar labaad istaga, ha, ha, mar labaad istaga, ha, ha.
Governor Wajir, His Excellency Mohammed Abdi Mahmoud, First Lady Mama Khaira, Deputy Governor Mheshimiwa Ahmed Mukhtar Werar, Governor Wajir, Governor Garissa, His Excellency Korane, Governor Mandera, His Excellency Roba, Governor Turkana, the largest county, His Excellency Nanok, is now emerging as a serious veteran politician, na tunasimama na wewe kwa kile ambaye inatokea huko kwako. Deputy Governor Isiolo, Deputy Governor Garissa, our able majority leader, my brother Honorable Aden Barre Duale, mpige makofi. Super Senator ya Wajir, Honorable Dr. Abdullahi Ali Ibrahim Elias Kabreta, mpige makofi. All my colleagues in the National Assembly, the Senate, Ambassador Subo, all former members of Parliament, Waheshimiwa wa County Assembly, members of the County Executive, wananchi wa Wajir, Ambassador Ruqiya Subo, na sharti sisi tukiwa Waislamu kuna shirika yetu ya kidini ambayo inaitwa Supreme Muslim Council, na tuko hapa na Secretary General Ambassador Mahad, na ninaomba Bwana Rashid Kasim umpatie Ambassador Mahad dakika moja kwa sababu anatuwakilisha sisi tukiwa Waislamu kwa hiyo umbrella organization. Pia tungependa kusikia mheshimiwa, pia na kuomba, hatujasikia sauti ya watu ya Wajir West. Kuna mbunge wa zamani Mheshimiwa Khalif hapa, tunakuomba kupitia wewe umpatie dakika moja kwa sababu sauti ya kila constituency, you know that is my heart, Wajir West is my former constituency. Kwa hivyo nakusihi pia sauti yake isikike, nakusihi, ninaomba ruhusa yako. Basi bila kupoteza wakati, mimi ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta siku ya hapa leo, na pia ningependa nimshukuru gavana yetu kwa kuangalia na kwa kuwa na hekima ya kufikiria na kutuleta siku ya leo hapa, na hii zote yangefanyika bila majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua tulipitia muda mrefu ya campaign na pia baada ya uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8 pia tukakuwa na makakato kubwa ya kotini mpaka Mungu alitujalia iliisha. Na pia bila kuangalia nyuma, ni mzuri sisi Waislamu tuwe watu ya haki. Na mimi nikuwa wazee mmoja wao ya wazee wa Wajir. Tumechagua gavana ambaye ako na CV ya maana kabisa, na ni lazima tuseme ukweli. Gavana Mohamed Abdi Mahmud amepitia kuwa mwanafunzi wakati hata shule wengi wetu kwenda ilikuwa shida, akahitimu kuwa mwalimu. Baada ya hayo tena akakuwa senior mwalimu, akakuwa assistant education officer, akakuwa education officer, akaretire, akaingia business, akakuwa mjumbe wa Wajir East, akakuwa assistant minister, akakuwa minister, akakuwa ambassador. Sasa ni vyeo viwili tu katika Kenya ambayo inabaki mpaka Mheshimiwa Abdi Mahmud afike, ni ile ya deputy president na rais na president. Na wewe unazunguka hapa unasema vitu zingine sisi hatuelewi. Cheo inapatiwa na Mungu, si ndio? Sisi ni Waislamu, tunaamini ile yako ni yako, hakuna hata nikifanya nini, hakuna mtu anaweza kuzuia kama Mungu amekukubalia. Tunataka zote tujitolee, tufanye kazi na mzee.
Na serikali yake, na nina hakika watu wa Wajir wataelewana, nina hakika tutapata maendeleo, nina hakika Wajir itakuwa mahali pa kila mmoja wetu awe na haki yake, awe na usalama yake, na awe mahali ambao anatambulika. Kwa hivyo siasa, tumepoteza mwaka moja kwa ile siasa tulikuwa tunatafuta viti kuchaguliwa, tumepoteza mwaka mbili tena kwa mambo ya mahakama. Na kusihi mzee na serikali yako tuende mashinani, tunataka kusikia Mungu akikujalia, kwa vile sasa tunajua umekalia kabisa, hii lami kutoka hapa ifike Habaswein, tunataka ifike Hadado, tunataka ifike Griftu, tunataka ifike Arbajan, Eldas, Basir, Buna, Bute, Ajawa, Tarbaj, Orof Harer, Dif, kila mahali, ili sisi pia tujivunie, kwa sababu transport ni muhimu sana. Kwa na nina hakika utakuwa na uwezo na Mungu atakujalia. We want to, one time, Mheshimiwa Governor, and let me say this bila kugopa. Between the years 2007 and 2013, Habaswein town was the fastest growing town in the Republic of Kenya. Eldas was the second fastest growing town katika Kenya. We want to see the fruits of devolution katika kila pembe ya Wajir County. Na nina hakika with the help of God, na sisi wakati tulikuwa kwa bunge la 10, tulipigania tuwe na devolution. Nina furaha nimeona ndugu yangu Governor Nanok, tulikuwa na yeye kwa bunge. Nimemwona ndugu yangu Governor Marsabit, tulikuwa na yeye kwa bunge, na wale wa majority leader wako hapa na wale wabunge wengine wote, tulipigania kuwa na devolution kama mojawapo ya sehemu ya utawala wa nchi yetu tukufu. Kuna wale wanazunguka saa zingine wanatutusi. Naambia hawa, hakuna mtu alialikwa kuwa Mkenya. Sisi yote ni Wakenya, si ndio? Kwa hivyo hakuna mtu alitualika tuwe Wakenya. We are part and parcel of the making of the Republic of Kenya, and anybody who assumes in his own naivety that sisi kwa vile tunaishi kwa pembe sehemu zingine mbali kutoka capital city tutanyanyaswa. Hiyo wale wa zamani walishindwa na wale wanajaribu kufikiria saa hizi pia watashindwa, na tutasema washindwe kabisa. Nina furaha kupitia mstari wa order. Juzi His Excellency the President aliorganize serikali yake ile njia inafanyika na akatengeneza njia thabiti ya National Government Development Coordination. Na kuna jambo moja hapa, kwa sababu rais anawakilishwa hapa. Mimi kama mwanachama, a senior member of the Jubilee, na nina hakika governor yetu ako hapa na governors wako hapa na county commissioner yetu ambaye ni chairman wa County Development Committee ako hapa. Kuna neno moja tunataka tukumbushe serikali yetu kuu hapa, na nataka kila mtu kutoka Wajir asikie, pia viongozi wote wasikie, kwa sababu wananchi ni lazima waelezwe ukweli. Wakati ya uchaguzi, Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na makamu wake Mheshimiwa William Samoei Ruto walisimama hapa kwa Orehe na waliahidi watu wa Wajir wakichaguliwa watapata sitima kutoka Nairobi, sio ile ya hapa inapimwa kila wakati. I want to, through the county commissioner, mwito wetu ifikie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta leo hii. Hatutakubali kupimiwa sitima hapa na wale ambao hawastahili. And I want to also put on notice the Honorable Keter, Minister for Energy, I am putting you on notice. Tutakutoa kutoka kwa hiyo cheo kama watu ya Wajir hawatapata sitima kabla Ramadhani. And I am going to lead, and I don't act in vain. I am going to lead my colleagues in the National Assembly in vote of no confidence kwa Mheshimiwa Keter, Minister for Energy, na wale wasimamizi ya Kenya Power if we will not have power before Ramadhan hapa kwa Wajir. And I'm going to start Kwa hivyo hata leader of majority ako hapa anatusikia, we cannot be begging, na tunahimiza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hiyo ahadi ni deni. Serikali yako iko hapa, najua wale watu ya jajus wako hapa, wale watu ya intelligence. I want you to report. Please report, and this is the way I want you to capture the leadership of Wajir, desirous of what we did, the votes that we gave you in August 2018, cognizant of the fact that without electricity there is no life. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kupitia uwezo wako, please let us have power katika Wajir. Na najua leo hii unajua wako hapa. Please text him. I will also text him ya kwamba ile ahadi yako ya sitima bado hatujaona. Kuna jambo fulani, waheshimiwa wenzangu, sisi juzi tulikuwa na I'm glad that the Honorable Korane, ningependa nikushukuru sana kwa sababu juzi ulituorganizia mkutano ambayo ilisifika muhimu sana, na kutoka kwa hiyo mkutano tulielewana, na I want to remind my colleagues here, tulielewana tutakuwa na kabila moja inaitwa wafugaji. Si tulielewana hivyo? Sasa ya nini mnaongea hapa ati Northern Kenya ama Somalia ama nini? Si tuliwacha hiyo. Sisi kabila yetu ni wafugaji. Kabila yetu inaitwa nini? Ati hakuna Borana, ati hakuna Somali, hakuna Gabra, hakuna Pokot ama Turkana. Tunaitwa kabila ya wafugaji. Na tumeahidiana kutoka Garissa wakati tulikutana kuelekea mbele, mambo yote ambayo tutafanya, ule mtu hata anataka kura yetu, ni lazima tumuulize sisi wafugaji, what is there for us? What is there for us? Because we cannot be taken for a ride. What is there for us? Na nina hakika tukifanya hivyo, na radhi Mheshimiwa Rashida kwa hapa, nina hakika watatusikia, and I know our governors here. I want to commend you please. Hapo zamani za kale kwa bunge za nane tulianzisha Pastoralist Parliamentary Group. Acha niwaambie story. Wakati tulianzisha, kila mmoja wetu tulikuwa tunasanya pesa kila mwezi. Alafu serikali ya wakati ule waliona sisi tutakuwa threat. One morning the seven officials yote walifanywa assistant ministers, assistant ministers, eh? Kwa hiyo tulikosa mtu ya secretary alienda, chairman alienda, treasury alienda, kila mtu alipatiwa cheo na tukakosa mtu hata kutuleta pamoja. Saa hizi najua mkiwa governors hakuna cheo ingine mnaweza kupatiwa. Please hiyo governors yenu muweke kama a very strong group na ninajua itatufanyia kazi. Mishowe najua Rashida kwa hapa. Kuna mambo mawili kabla sijafunga. Si leo tulisema tuseme ukweli. Kuna mambo ya drugs abuse hapa katika Wajir. Drugs abuse hapa, na nina hakika nyinyi wa vijana, mimi kama mzazi wenu, kama mjumbe wenu, kama kiongozi wenu, I want to commend the chairman of Supreme, the regional coordinator of Supreme, Sheikh Adan, ako hapa. Please msipoteze uvijana yenu. Hiyo drugs inatumaliza, tuitupie kando, enda shule, soma na nina hakika utafaidi. Ya mwisho kabisa kabla sijakaa, tunataka amani. Na governor kwa vile yako hapa amealika kila mtu. I want to also pay special tribute to Governor Ato. Kwa wakati ya uchaguzi kila mtu alizunguka, mimi nilikuwa na opponent. Na unajua pale ya demokrasia katika Wajir ilikuwa Eldas, eh? Ule mtu tulikuwa tunatetana alikuja akasema kama mzungu tumesameheana na tukaelekea. We want that spirit katika kila mahali ya Wajir, ili mambo ya kusukumana kwa kotini tuiwache. Governor, lete, tunakuomba wewe ukiwa baba yetu hapa, bring the people of Wajir together. Hata wale kidogo wamekasirika, ende kwao, sisi pia tutakuwa support, na nina hakika tukiwa pamoja, hii building bridges kidogo ambayo mnasikia, unajua mimi naelewa kwa mambo mawili. Hii yetu ni ya mashinani, sio ati ya kisiasa ya tunaelekea mrembo hii ama hapana. Ni ile yetu ya wakaji ya Wajir, tuungane kama wadugu na madada ili tuelekee mbele, na nina hakika with the leadership of the governor we will support you, we are behind you. Please coordinate also with us, with our senator. We want to Wajir to be an example. Vile juzi ilifanyika kwa ile program ya Nendi, iwe the best place watu wanakuja. Kwa kufungia, najua leo hii tumeweka hapa kwa muda mambo ya passport na pia.
The county commissioner ako hapa. Hii ndio neno yangu ya mwisho ya kufungia. County commissioner ako hapa. Sisi hapo zamani za kale tulinyanyaswa. Wacha tuseme ukweli, tulinyanyaswa kwa mambo kadhaa. Under the current constitution, nobody should think, nobody has the powers other than the constitution itself to abuse the rights of any other Kenyan. Kwa hivyo wale kwa kupitia mlango wa nyuma wanataka kutunyanyasa, we will tell you, just like we defeated you in the past. You will be shamed, we will defeat you, and the rule of law shall prevail in Kenya. Kwa hayo nasema asante Bwana Rashid, najua nimekuchukulia muda. Asante sana kwa kuwa a very able. Unajua sisi wale tuko nje ni branch ya Wajir East, eh? Baada ya governor tunatumikia zote, tuko kwa Wajir East. Ninkaan El Rahman lagu fiiriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.